Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na Boss Lady Zari the Boss Lady kutoka South Africa, Mama T, Mama Nilan. I say unajua bana, sasa hivi Juma Lokole naona ile speed ya kuwa anamuongea Zari the Boss Lady imepungua. Anahisi ni baada ya Zari the Boss Lady kuja Tanzania na kumwambia wewe Juma Lokole unanipenda sana wewe. Unaona kipindi kile ameshuka airport, alipomuona walikutana akamwambia kwamba Juma Lokole unanipenda wewe, vitu kama vile utani hapa na pale. Naona Juma Lokole sasa hivi Zari kumponda tena kumepungua sana, kwa sababu mimi niliamini kabisa Juma Lokole Zari akija kurudi South Africa lazima ataendelea kumnanga, kuendelea kumuongea, lakini naona sasa hivi kidogo heshima imerudi kama zamani, manake hataki tena kumwongelea vibaya, ila ni kumsifia tu kama kawaida. Unajua zamani kidogo alikuwa ni mtu ambaye Zari aweza Juma Lokole akakaa siku mbili tatu hajamuongea Juma Zari vibaya, mara kumsha shaboko, mara amenenepa, amefanyaje vitu kama vile, anamnanga mpaka watu wanafikia kwamba tu anasema kwamba Diamond ndo anakuwa anamtuma Juma Lokole amtukane Zari the Boss Lady. Ni kwa nini kama kweli amtumi, ni kwa nini Juma Lokole anakuwa anamtukana mzazi mwenzie alafu yeye kama boss kanyamanza? Lakini mimi nikasema kwamba Diamond hawezi kufanya kitu kama hicho. Yaani amtume Juma Lokole amtukane mzazi mwenzie, kitu hicho ambacho hakiwezekani. Juma Lokole tu ni waga anajituma yeye mwenyewe, anajisikia kufanya hivyo kuwafurahisha followers wake, kuwafurahisha watu ambao wanafuatilia page yake, vitu kama vile. Lakini Diamond anaweza kafikia hatua ya kuwa anamwambia fanya hiki kwa sababu ya Zari, kumkomoa Zari the Boss Lady. Kwa sababu kama mtu angekuwa anamkomoa Diamond asingekuwa anampokea Zari kwa mapokezi kama yale, anampa bodyguards, anampa photographer, anampa vitu vingi tofauti tofauti, anampa yani ulinzi wa kutosha, alafu eti aende South Africa aanze kumwambia Juma Lokole mtukane Zari the Boss Lady, kitu ambacho hakiwezekani kiukweli. Ni swala la kufikiria tu hapo kiukweli. Diamond hawezi, anampenda sana mwanamke na anamheshimu pia. Sasa Juma Lokole ameweza kumpost Zari the Boss Lady akiwa ndani ya Escalade, dinga mpya Diamond Platnumz, na kuja kusema kwamba Boss Lady ndani ya Escalade, na afu akacheka akasema kwamba huyo ndo tajiri anayebisha anyeboga. Juma Lokole huyo anakuambia Boss Lady ndani ya ndinga kali ya Baba T, anayebisha anyeboga. Huyo hapo kaja akasema kwamba, anasema kwamba comment za watu anasema kwamba malizia kabisa hapo photo by Baba T. We vipi bana, mbona kama hujamalizia maelezo yako? Kwamba Juma Lokole aseme kwamba Boss Lady ndani ya Escalade, na picha mpiga picha akiwa ni Baba T Diamond Platnumz mwenyewe. Huyo hapa anasema kwamba endelea kuwanyosha Mama T mpaka wabakie mifupa mitupu na shingo ziwe ndefu kama twiga. Huyo hapa anasema kwamba wa kwanza ni wa kwanza tu, gari mpya Mama T ndo kazindua, na hata wapite watu 1000 Mama T ni moja tu. Kwamba hilo ndinga jipya wa kwanza kulipanda ni Mama T. Lakini ili ndinga bana, mara ya kwanza inaonekana Esma alisema kwamba lilionekana ilikuwa ni kwenye birthday ya Juma Lokole. Diamond ndo alienda nalo akashuka, na alikuwa na director Ken, Diamond akashuka. Kwa maana kama ukisema kwamba wa kwanza ni wa kwanza tu, hatujui hicho kipindi kwa sababu birthday ya Juma Lokole ilikuwa kama mwezi wa 4 hivi, kama sio wa 4 hivi, wa 5, wa 5 mwanzoni. Sasa kama ilikuwa toka kipindi kile, je, kama kuna mtu ashaye kupanda alafu nasema kwamba wa kwanza ni wa kwanza tu, huenda kuna mwingine pia ashaye kupanda ila hakuonyeshwa kwenye picha. Wale tunasema kwamba ni wale watu ambao hawaweki public, anakuwa private. Kwa hiyo huenda kuna mtu alipanda hatujui, lakini wa kwanza kuonekana kiukweli kwa wanawake ambao wa Diamond ni Mama T, tukamwona public, lakini wale wa kimya kimya huenda pia washaye kupanda, hatujui, mimi na wewe. Huyu hapa anasema kwamba bosi wa ulisi na matusi. Jamani. Huyu anasema kwamba Zari anaishi maisha yangu jamani. Sauti ya mama eti by Manunu Voice. Mama unajua nani Wema Sepetu anasema kwamba Zari ni mwanamke ambaye alikuwa anaishi maisha yake. Kwa huwa akimuona akiwa anacheza na mtoto kama akina Tiffah hivi, wakina Nila, ni anasema da, Zari she's living my life. Vitu kama vile unaona. Huyu hapa anasema kwamba kiboko ya Instagram natamani achafue hali ya hewa huyu mdada. Huyu anasema kwamba Commander in Chief nakupenda sana. Huyu akasema kwamba hivi my baby Z world we love no matter what darling, God's on our side dear, just continue praying. Kwamba Mungu yuko upande wetu na tuendelee kuomba Zari the Boss Lady tufike tunakotaka kufika. Anasema kwamba jeneza lipo hivyo hivyo ndani, sema hatuoni ila aliyekufa ndo analiona. Watu wana mambo jamani, kwamba hiyo gari ya Diamond Platnumz Na jeneza huwa liko hivyo hivyo kwa ndani, ila kwa sababu tunakuwa tumekufa, aliyekufa ndo aga analiona likiwa hivyo, lakini sisi ambao tuko hai huwa tunaona kama vile halina muundo huo. Wanasema kwamba Mrs Platnumz, that is the boss lady. Wanasema kwamba beautiful. Wanasema kwamba lingeitwa tu single red, sio Escalade. It is single red. Wanasema kwamba kiboko yake Boflo, kiboko ya Wema Sepetu. Wanasema kwamba Mama Tifa tunakupenda sana. Huyo anasema kwamba yep, hakuna shida kabisa, mama anaenjoy ndani ya ndinga la Baba T. Huyo anasema kwamba hapana chezea Mama T wewe, Zari ni kiboko yao. Huyo anasema kwamba we love you Mama T. Huyo anasema kwamba Zari ni moto. Huyo anasema kwamba ukae na wewe kama hum. Huyo anasema kwamba I love this. Huyo anasema kwamba Hamisa kashaipanda hiyo, chezea Hamisa wewe, BBA ni wa pili kupanda, anajipya kwamba Hamisa kashapanda hiyo ndinga na Zari ni wa pili kuipanda hiyo ndinga. Mimi Hamisa sijamuona kikweli, siwezi nikasema, sina comment. Nasema no comment kwa sababu Hamisa sijamuona na wa kwanza kumuona mimi ni Zari. Labda ni wale ambao hawaweki public, wanakuwa ni private. Kwa kama ni private basi enda kweli ameshapanda. Huyu hapa anasema kwamba angefita na hilo tende. Huyu anasema kwani Juma huyu hajaondoka kwake, bado yupo jamani, ashaondoka. Hizo picha ni za zamani jamani, walipiga kwa asili. Ameamua kuposti, aliposti Zari mwenyewe, Zari the Boss Lady, na Juma Lokole naona ameamua iposti kwenye page yake. Huyu anasema kwamba anajua kuwanyosha hapo, mpiga picha ni Baba T ujue. Huyu anasema kwamba huyu kiumbe kaumbiwa mazuri tu, mashallah, kalivyo kazuri jamani. Huyu anasema kwamba mbona kama ndani ni ndege au mabano business class. Huyu anasema kwamba hiyo kama meli iliyotia nanga haibanduki mpaka miezi 6. Kwamba hiyo gari ya Mondi haitembei, ni kama meli imetia nanga, maana yake haini popote. Kwa inatembea bana. Nafikiri walikuwa wapi? Kwa wameenda kula bata Masaki huko na Mondi. Huyu anasema kwamba unajua kuwanyosha. Huyu anasema kwamba bosi wa matusi hamna lolote, aibu sana huyu bibi kujifanya mtoto eti balozi balozi kwio. Jamani watu wana wivu. Kwa hiyo jamani, kwa huyu anasema kwamba na ndio balozi wa utalii Tanzania, mnasemaje sasa? Huyu anasema we have a long way to go seriously. Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba huyu we love you, we love you Mama T. Wanasema tunakupenda sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambao zimeshuka kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole kumposti Zari the Boss Lady na kusema kwamba Mama T ndani au Boss Lady ndani ya Escalade, anayetaka mwenye wivu na ajinyonge. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao, tukutane na baadaye endapo Mola akijalia.